We, hiyo vita msiingilie. We mwenye anatuma warning, wacha mchezo we.
Your president has seen it fit kutoa statement ya vita inaendelea Iran na Israel na USA.
Sisi tuko na kilori kimoja tu na tumenunua juzi. Unaweza kutishia watu wenye wako na hadi nini meli za kupigana vita.
Hii Kenya haikenyi, hii Kenya haikenyi. Mumeona huyo ametoa statement ati "Oh, iko dem what war sijui what Ushaienda kwa vita penye watu wanapigana, eh? Alafu wewe umeenda kuingilia nini hivyo vita, unakutwa na ngumi yenye ikuwa yako.
Ati mnawawana, unawatumia warning watu wenye lazima US na Israel waingilie ndio ati waweze kupigana na wao. Wewe sisi huku isipokuwa tear gas na ile kitu ya maji na ile ingine mliongezea kutoka Israel juzi. Sasa mnaona sasa hiyo inaweza we hiyo mchezo muache, wacha wazungu na watu weupe wapigane peke yao, sisi tungojee vita ya watu weusi. Mnawatumia warning na kai. Unajua niko karibu, ngoja tuone kama inasemekana missile inaweza piga radius ya haki, mtakufa.
Sasa tulikuwa tumejificha huku Kenya, tumenyamaza kwa kona ya Afrika, alafu ndio huyo unaenda kusema ati condemn. Sasa umefanya watu one walikuwa wamefocus on each other, alafu sasa wamesikia condemn imetoka na huku, na ndio tulikuwa tumenyamaza. Rĩu matũngĩkorwo rĩ Kenya ikose kukenya, hii Kenya mtafanya isikenye. Hii Kenya haikenyi kama hivyo ndio tunaendelea. Nani amemwambia eti akaseme? Ndio nimeona hiyo statement ikethithimukuo niko huyu ekwirwo no akire ataambiwa na nani anyamaze. Unaona watu huko ni makorobosta tu makorobosta na madege. Ha? Alafu unaenda niki guthinagia rimwe niki stukia ngumi yenye haikuwa yako, ngumi yenye haikuwa yako.
Ameamua kutoa, hebu ngojeni wasome. Ndio huyu ati Kenya strongly condemns the strikes on the UAE, Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Bahrain in the evolving conflict in the Middle East. It is evident that the regionalization of this conflict poses a grave threat to international peace and security. At this defining and perilous moment in global history, long-standing cheki, hata vita ya kusambaratisha ODM bado hujamaliza. Vita ya missiles ni ya nini? Bwana Rais, vita ya missiles. Kuna mtu amecomment akamwambia ati
Huyu concentrate na tear gas. Hizo tu ndizo anawezana nazo.
ati hizi vita ya tear gas. Wacheni watafutie hiyo comment, gosh. Ndio hii ati nyamaza, hizi vita ya tear gas. Mwingine akamuuliza aje Abi ati can the KDF nini a missile wanaweza shikia missile kwa hewa kama walishindwa kushika ile kiatu ilifulai ikakugonga. Alikawa walishindwa kuintercept kiatu missile. We usiingize kwa vita si yetu please. Tushapata mechanism ya tear gas, missile not so much.
It's funny how tunabomiwa kila mahali. Alafu someone just said, "Oh my gosh, this is my first world war. I'm kind of nervous." The fuck?
Lakini you guys are real creative. Ati Ayatollah aliiba kura. Ehe. Ati Ayatollah madeni, ati Ayatollah maheni. Ai.
President wetu amelaani vikali Iran kupiga nchi kama Qatar, Dubai, hizo nchi zingine, Kuwait. Nimeona president wetu ameongea. Mtu amwambie angoje kwanza. Tunajua anataka kuongea but angoje. Hii vita sasa ni kali. Unajua Iran sasa ni kama wamechanganyikiwa. Top leadership ya Iran, supreme leader, sijui mkubwa wa jeshi, sijui nani, watu wamewekwa chini, yani top leadership ya Iran sasa hii karibu nusu ama yote ni kama imewekwa chini. Sasa wakiona unaweza hata pata watu wenye wanarusha missile kule Iran sasa ni ma Gen Z.
Sasa wakiona mtu mwenye hayuko pamoja na wao, wanaweza rusha kama mbili tatu huku. Mtu ambie prezo wetu angoje kwanza. Aongee kama tension imeanza kurudi chini kidogo. Sasa mambo ni moto. Missile inaweza kosa njia ijipate inaenda Africa, East Africa, Kenya. Uwi tutakimbilia wapi? So prezo wetu ngoja kwanza, ngoja kwanza hii tension iende chini. Ngoja please, relax. Ni kunoma.
Na hamkutuambia Karma siku hizi anatembea haraka hivyo. Hamkutuambia Karma siku hizi hachelewi, and he hits when you least expect it. Now, in 2022, when the Russia-Ukraine warfare intensified, you remember? And the effects it had on Kenya and worldwide, yeah? Including hiking of fuel prices, it affected so many economies globally, yeah? The then deputy president, who happens to be the president today, alisimama juu ya gari, akachukua microphone, akaambia Wakenya ya kwamba global warfares should not have any effect on our domestic economy. Yeah? And he said that the then president was making things hard for Kenyans on purpose. Okay? Now, fast forward, it is 2026. Okay? And there is the Iran, US, Middle East warfare going on. Number one, sisi wote tunajua bei ya mafuta lazima ipande globally. Sisi wote tunajua that warfare will have very negative effects on so many economies globally. Lakini wanasema mchimba shimo huingia mwenyewe, si ndio? The then deputy president, who happens to be a president today, alituambia the president had control. And he said with his own mouth that global warfares should not have an effect on the Kenyan economy. Sasa shida iko hapa. Hii mafuta ikipanda, hii economy ikikuwa ngumu, tukijaribu kumblame, msituambie he has no control. Because back then, himself, he admitted that he actually have control of these things, that the president has control of the cost of fuel prices when there is a global warfare going on. It is just a heads up. Just a heads up. Because when I see these warfares, the only thing in my mind is how it will affect us. As it is, life is already hard on Kenyans. So I was thinking how hard it is gonna be. And I remembered that statement. Just a heads up is just a heads up. Msijaribu kutuambia he has no control. And also, I hope he remains with that stand. Asimame na huo msimamo. Let him be a man of his words. Asimame na hiyo msimamo kwamba global warfares should not have any effect on our domestic economy. Eh? One time.
So president alitweet, Wakenya wakajam, na mimi nimekuja kuonyesha president maoni ya Wakenya, cause tunasema sikiza ground jamani, na kama hautaki kusikiza ground hapa ndani, please let us not be ignorant out there matters geopolitics and international relations. I'm a student of international relations. Woohoo. Anyway, President ali post ama ali X ama ali tweet, Kenya strongly condemns the strike on UAE, I think Bahrain and all those other countries in the evolving conflict in the Middle East. Okay, so Kenya calls for de-escalation. Wakenya ni nani? So these are some of the responses that Kenyans had to say. And Mr. President, let me say it clearly, categorically, these are not my sentiments. Na mahali nitaweka my sentiments, let me tell you, nitakuambia. But for now, this is what Kenyans had to say. The stand you have taken shows you are in support of pedophilia, rapists, watu wa kukula wanadamu. We all know about the Epstein files, right? Okay. Kenya that can't even intercept a thrown shoe is hereby Condemning the attacks on UAE. Okay, maliza kwanza vita ya leadership ya ODM. Hii ya missile usitudrag huko, usitudrag huko, kaa chini. Msijiingize mambo ya watu. Haya, mwingine amesema Kenya also condemn the attack on Iran by US and Israel and killing its supreme leaders. I second that, Bwana Rais. Uko na bahati Iran hawajui kusoma Kizungu. We, naona Israel wako na dome na bado wanatingishwa. Saa zile sisi hapa tumejikinga na maombi na insha Allah Buda tutafinywa. Kenyans, Kenyans, Kenyans. Alafu bwana president unaulizwa, what are you de-escalating in Sudan? Or when, oh sorry, when are you de-escalating Sudan? Okay? There's this beautiful, beautiful response by Kipkemboi. Na Kipkemboi anasema, Ruto, Kenya strongly supports the rightful, a underline, rightful strike on the Zionist puppet regime by Iran. Hata mi Kipkemboi nimekubali. We are furious. I too, I am furious that those Arab sellout countries were not completely flattened. It is just you standing with the genocidal Zionist entity. You do not represent the face of Kenya. How are you not condemning the cowardly assassination of the supreme leader of the Muslim world, Khamenei, a symbol of resistance to many? You could never fill his shoes. Go Iran. Long live Iran. Long live the axis of resistance. That is one of the most powerful comments I came across. Mwingine amesema, we the people of Kenya stand with Iran. Anything else is BS. You are too small for this. Focus on stealing, guy. Focus on stealing land, taxes, abducting and killing your own citizens. We? Mwingine akasema, sit this one out. Mkenya mwingine amesema, Ruto, you can't be serious. Si unajua we only have tear gas. Na mimi nasema, unakumbuka pia Kanja akituambia nini juzi kabla rally ya Linda Wananchi in Kakamega, alisema nini? Hatuna nini? Hatuna tear gas. Na sasa tunajiingiza, eh? Tunajitumbukiza, eh? We, vita za Iran and US, can we just let us watch from a distance? Na Wakenya juzi wameanza kutuma coordinates. Na hata leo nimeona wengine wana tag one of those high profile security agencies pages za Iran. Mimi sina nguvu. Anyway, there's another Kenyan anauliza, where is your outrage about 180 little girls killed by the US and Israel in Iran? Where is your outrage at thousands of children and women killed in Gaza? This is the third year consecutively. This is the third Ramadan where the people of Gaza are suffering. They're being mutilated in their own rightful country. Where is your outrage, Bwana President? Mwingine amesema, don't drag us into wars that we are not a part of. Sometimes it's good to sit and watch the big boys play. Okay. Mwingine anasema, you will not distract us from Sifuna. You wanted to distract us from Sifuna na tumekataa. Sisi kama Sifuna tunakataa. Na bado tunabeba Injili. Na Injili inasema one term. And now this is one of the most emotional ones. So someone said, how insensitive can you be, Mr. President? Ongea hata kuhusu Kenyans that live in the Middle East and the preparedness of Kenya in case of emergencies. Geopolitics is above your league. Fix your poor country first. Where? Now this is the last one. Na hapa ndo tunasema one term kabisa. Trying to get into Trump's good books. Next year, tuko bega kwa bega na wewe.
Mr. President, all this are in your comment section. This is a reflection of only one lady ndo niliona alisema I stand with that, hiyo nchi hata sitaki kuisema. But the sentiments of Kenyans, this is how they strongly feel. And it reflects on how they view you as their president. Part 3, nitawadondolea sasa. Matters foreign policy, international relations, ndo mtajua niko na degree ya international relations. Okay? I'm a student of the world.
Machaji na manyonyo. So summary ya hii vita ya USA, Israel, Iran. So far Trump amekuwa surprised by Iran's attack on the Gulf. Hawakuwa wanategemea ati Iran itaattack hizo nchi zote. So far Iran imeattack 13 countries. Iran iliamua wacha kuharibike kwote. Replacement ya Khamenei atakuwa even more radical. Unasema walinda wetu atakuwa radical vibaya sana. Protesters Iran wana support the regime. Protesters wengi wana support the regime. Hezbollah waliambiwa msiingilie hii fight. Hezbollah wame join fight. Gulf countries saizi wana run low on air defense ammunitions manze. Hata Israel wana run down on air defense ammunition. Iran seems unwilling to accept ceasefire. Iran wanasema, hakuna ceasefire. Ni kasonge kasonge. Unajua Iran ilikuwa ina build hii war for the last 50 years. Kila siku walikuwa na build tu ma missiles kila siku. Kila siku wana build missiles kama thao. Msee, the leader, kuna leader fulani alikuwa against Iran kutengeneza nuclear. Huyo ashauliwa manze. Kuna saa ile the Strait of Hormuz pale mali matangi zao zinafika zinapitia, Iran wanaenda kuifunga mtu wangu. Na hapo sasa utajua price ya global energy prices zita spike. I mean, of course bado USA bado ni superpower, wanalipua Iran venye vibaya sana, unacheki. Lakini hii attack yote imesurprise kila mtu, mtu wangu. Ukicheki countries kama sasa Europe inataka kuingililia war, haikuwa rahisi, usitake jua.
Kenya is in severe danger. Why? Kenyan Gen Z, they have submitted the coordinates of the Kenya State House to Iranian government. And they are saying that those coordinates represent the military base of United States of America in Kenya. And they are requesting them to send one supersonic missile to bomb that camp. We, Gen Z, si mnapeleka Ruto mbio sana. Mazee, huyu msee ametenza, ametia maji sana. So mwache kumshtua. What you can do for the meanwhile ni mpeane coordinates za State House ya Uganda because huyu msee alinyang'anya Bobi Wine ushindi wake. Hiyo mtakuwa mmefanya vizuri. Lakini kama ni ya Kenya, hai hapo mmeenda sana. Ruto huko anatetemeka tu. Wakati ulisema wapigwe risasi ya mguu, hapo ndo ulikosea. Anyway.